Babu tahdhiri an-nisa'i min idhari az-zinati lirrijali al-ajanibi min adh-dhahabi wath-thiyabi al-mu'asfarati wa nahwiha. Mlango unaotahadharisha kina mama min idhari zinati lirrijali al-ajanibi, kutokamana na ubaya wa kudhihirisha mapambo, kuwadhihirishia wanaume watu kando. Mapambo gani hayo? Min adh-dhahabi, kama vile dhahabu, wa thiyabi al-mu'asfarati, na nguo zenye rangi ya umanjano au nyekundu wanazovaa kina mama ndani ya majilbabu zao, wanahwiha, na mfano wake. Hadithi ya 42, hadithi ya Abu Huraira anasema wafakahu Allah, an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhi, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wailul linnisa'i min al-ahmarain, ole wao wanawake kutokamana na rangi mbili nyekundu. Ole wao. Neno wail lina maana ole, ole wao, wachukua tahadhari. Au wail wanasema ni wadi, ni bonde katika jahannam, ni bonde katika moto wa jahannam, lakini hilo linachoma mno hilo na lina kina kirefu. Au wail kwa maana tahassur wal halaka, maangamivu kwa hawa wanawake hawa watakaoyafanya haya ambayo ametahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wailul linnisa'i, ole wao wanawake, au maangamivu yatawathubutukia wanawake, min al-ahmaraini, kutokamana na rangi mbili za wekundu, aldhahabi dhahabu, wal mu'asfar, na nguo zao zenye rangi nyekundu au ya umanjano, ambazo ni mavazi ya mapambo wanavaa wao. Wale wao watoa mapambo yao yakaonwa na wasiostahiki. Mtu anatoka na kijishumizi, mwanamke anatoka amevaa labda kijiguo cha kulalia, afungua mlango atoka nje kidogo akaingia ndani, nguo ya kulalia. Hoja yake kwamba ni ndefu, imetoka juu mabegani mpaka chini. Hawa wameingia kwenye makemeo makali hawa. Na hii hadithi imekuja katika mlango wa tahdhiri. Sheria inamtahadharisha mwanamke huyu kutokamana na fitna.
الوقود. فمن مثل خالد.
Ifahamu Dawa Salafia kupitia mashekhe wetu wa Kisalafi hafidhahumullah.